Gamondi azipigia hesabu kali pointi za Simba. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia Argentina amefichua kwamba ana kazi kubwa mbele ya kuhakikisha anapata matokeo mazuri katika michezo yake mitatu ijayo ikiwemo dhidi ya Simba kabla ya kugeukia michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa lengo la kupunguza presha kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Bara.
Caution, like respect the other team. But we go for our We go to attack, we go to try to keep the ball possession, create chances, arrive, and of course, for me, starting for to win the game, we need to defend very well and don't allow the opponent to cross to you.
Gamondi ametoa kauli hiyo ikiwa Yanga ina michezo mitatu ambayo ni sawa na dakika 270 ikicheza dhidi ya Singida Fountain Gate Oktoba 26, Simba Novemba 5 na Coastal Union Novemba 8.
But we analyze, of course, Azam. We know more or less how they play, but for me, it's more important us as a team.
Kisha atageukia Ligi ya Mabingwa Afrika kupambana na CR Belouizdad ya Algeria kati ya Novemba 24 na 25.
We play well, we are very well organized in the tactical side. Physically, we are very, very well, but the caution is a team who is winning is 1 point over us.
Baada ya mchezo wa jana Yanga kucheza dhidi ya Azam FC, sasa Yanga ipo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara, Simba ikiwa nafasi ya pili na Azam ikiwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 13.
It's not for relax. It's very, very good team. But you cannot relax here.
Akizungumza Gamondi alisema moja ya jukumu kubwa ambalo lipo mbele yake ni kuhakikisha anafanya vizuri katika michezo hiyo kwa kuwa anataka kupunguza presha kubwa iliyopo kwao baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu katika Ligi Kuu Bara.
You cannot relax against any caution is to be our football, determination to win the game, attacking, defending well, and a lot of quality.
Na nukuu maneno yake, tumepoteza mchezo ambao hatukutarajia.
I love to see a lot of people, a lot of wananchi in the stadium.
Kwa sasa tunajaribu kuweka malengo katika michezo ambayo ipo mbele yetu kwa sababu ya kupunguza pengo la pointi na kubaki kwenye kile ambacho tunatarajia kukifanya msimu huu.
Very important for the players, they support, very important for us as well. And they know already we played 10, 12 games.
Ukweli ni kwamba ligi ni ngumu, lakini hatuwezi kusema tunataka kurudi nyuma kwa sababu hizi mechi ambazo zipo mbele yetu zinahitaji kupata matokeo mazuri kabla ya kuanza kuangalia michuano ya kimataifa.
We try to play good football, but try to be high commitment with the fans and fighting in this ball. And I repeat, I hopefully tomorrow they can say full stadium, in big numbers, support us because it's, as we say in South America, it's
Nataka kuona timu inashinda hizi mechi kabla ya kuangalia Ligi ya Mabingwa Afrika kwa sababu dhamira ya kutetea ubingwa wetu msimu huu haiwezi kupotea, alisema Gamondi.